Na mtazamaji, tukiendelea kufuatilia yatakayokuwa yanajiri kutoka Addis Ababa hapa nchini, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu amehukumiwa kifungo cha miaka 12 gerezani au alipe faini ya shilingi milioni 53.4. Hii ni baada ya kupatikana na hatia ya kuhusika kwenye sakata ya ufisadi ya shilingi milioni 588.
Na mahakama hiyo ya kesi za ufisadi vilevile imemzuilia gavana huyo wa zamani wa Kiambu pamoja na washtakiwa wenza watatu kushikilia afisi yoyote ya umma kwa muda wa miaka 10 ijayo.
Maelezo zaidi ni katika kitengo chetu cha Mizani ya Haki. Tazama.
Akitoa uamuzi huo leo, hakimu mkuu Thomas Nzioki alimwagiza Ferdinand Waititu kulipa shilingi milioni 54 na iwapo atashindwa kufanya hivyo, basi atafungwa gerezani.
I am very specific of Aseka. You pay a mandatory fine of 51,249,000, equal to 2 times the benefits, and in default, then you serve 7 years imprisonment.
Waititu alipata pigo jingine baada ya mahakama kuamuru kwamba hawezi kuwania afisi ya umma.
Section 64 states, a person who is convicted of corruption or economic crime shall be disqualified from being elected or appointed as a public officer for 10 years after the conviction. So that stands.
Mkewe Susan Wangare ameagizwa kulipa shilingi milioni 1 au afungwe gerezani kwa mwaka mmoja. Hakimu vile vile alimhukumu mkurugenzi wa kampuni ya Testimony Enterprises Charles Chege faini ya lazima ya shilingi milioni 295. Lucas Wahinya ambaye alikuwa mhandisi wa barabara aliyedaiwa kuhusika katika sakata ya zabuni alihukumiwa faini ya shilingi milioni 21.
Pay a mandatory fine in the sum of 20 million. In default, you serve 5 years imprisonment.
Baada ya uamuzi kutolewa, Waititu kupitia wakili wake John Swaka aliomba mahakama kuagiza asindikizwe hospitalini, lakini mahakama ikaagiza swala hilo lishughulikiwe na maafisa wa gereza.
Your Honor, the court can only make an order of exhibits it is seized of. You cannot make an order for a document that was not exhibited before court.
Zabuni inayozungumziwa ilihusu kuboresha kwa barabara za mashinani katika kaunti ya Kiambu wakati wa kipindi cha fedha cha mwaka 2017-2018. Baada ya mahakama kumhukumu aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu kwa jina la matani baba yao, sasa atasalia korokoroni kwa muda wa miaka 12 huku mawakili wake wakiapa kukata rufaa. Ruth Wamboi nikiripoti kutoka mahakama ya Milimani hapa jijini Nairobi.